Je, umefaidika na zoezi zima la uhamasishaji lililodhaminiwa na MEWA?
Naam.
Umefaidika kivipi?
Na nimefaidika sababu kulikuwa na upimaji wa bure hususan MEWA, watu wamepimwa na hata mimi nimepimwa hivi nasubiri.
MEWA iendelee kusaidia wananchi, waendelee hivyo hivyo, huo ugonjwa ukomeshwe.
Endelea kuwashukuru sana watu wa MEWA, nashukuru sana, Mungu awajalie waendeleze kuwapongeza watu wa Mtopanga ili waendeleze kupima corona, tuepushe janga la corona. Asante.
Ningependa shirika la MEWA kama ilivyoamua kututembelea, kama kuna msaada anaweza kutusaidia kwa chakula, kama barakoa watuletee.
Je, zoezi zima lililodhaminiwa na shirika la MEWA wewe umelichukuliaje?
Nimeelimika kwa matangazo hayo ya kwa gari. Ningeomba mazoezi yao yaendelee.
Nashukuru sana mwanzo kwa MEWA Hospital kwa kutuelimisha kuhusu mambo na corona. Tumeshukuru, tumeelimika na mengi. Tunawashukuru sana wakaaji wa Bamburi. Wametuelimisha na tumeyapata maelimisho ya kuhusu corona. Ningeomba muendelee kuelimisha watu kuhusu corona, maanake siku hizi watu kidogo wamepuuza ile mambo ya kuosha mkono, kuvaa mask, lakini kila mkizidi kutuelimisha na kutuelezea watu watarudi kama vile mwanzo, wataanza kuosha mkono tena vizuri na kuvaa mask. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana, muendelee, msiache.
Nashukuru sana kwa shirika la MEWA, kila wakati walikuwa wakipita na kupimwa. Nashukuru pia nikapimwa bure. Kwa hivyo mara kwa mara walikuwa wakipita na gari wakitangaza kuhamasisha watu kuhusu mambo ya corona. Nashukuru sana na ningependelea wazidi kuendelea na kusonga mbele na kuhamasisha watu na kuelezea vile watu watajikinga kuhusu corona, sababu corona iko, na nawashukuru sana.